Habari za leo tena, pole na majukumu ya muda huu. Ni muda sasa tunaendelea na kipindi chetu cha kuelimishana baadhi ya mambo. Tulianza na swala la kubadilika na tukasema kubadilika ni maamuzi. Yaani ukitaka kujibadilisha hali yako ni maamuzi yako binafsi. Sasa tunaendelea kueleweshana hapo kwenye kubadilika. Na nadhani wengi kama wamefuatilia somo hili wameelewa nini maana ya kubadilika, wameelewa nini maana ya kuamua. Kama umetafakari kwa kina, lazima uelewe kwamba nilikuwa namaanisha nini. Ila sasa tutaenda tu kwa mifano michache michache, tusipoteze muda sana. Tulitoa mfano kuhusu mfano ulevi. Ukitaka kuacha ulevi ni unaamua tu kwanza mwenyewe kwamba sitaki tena ulevi. Unaamua kuachana na makundi ambayo yanakupelekea kuwa mlevi. Unaamua kuachana na maeneo ambayo yanakusababisha wewe kusikia au kutamani kunywa. Mfano rahisi tu, kuna watu ambao nawafahamu mimi wameamua binafsi kubadilisha makundi ambayo walikuwa wanakaa nayo na wakajitoa kwenye ulevi za aina nyingi, ulevi wa pombe, madawa ya kulevya. Huwezi kuwa unataka kuacha kuvuta sigara alafu bado ukawa unajiweka sana karibu na mazingira ya kuvuta sigara, lazima ukae mbali. Kadhalika na wanywa pombe, pamoja na mambo mengi ambayo yanasababishwa na makundi. Kwa kionjo cha leo tunasema kwamba maamuzi yanaanza na wewe. Yanaanzaje? Uamue kuacha, kukaa mbali, kujitenga na vitu kama hivyo. Huwezi kuniambia uko nyumbani alafu unataka una hamu ya sigara au pombe wakati huzioni hapo au hauna mtu wa kukushawishi. Hiyo utakuwa umejitakia mwenyewe. Lakini ukiamua unatulia nyumbani, unafanya mambo yako mengine ambayo yanakufanya unakuwa busy, usielekee vitu hivyo. Nafikiri tutazidi kuendelea siku hadi siku kuelimishana, kusaidiana kwenye mambo kadhaa ya maisha. Kielimu tu, elimu ndogo ndogo ambazo mtu ukizingatia inakusaidia. Asante.